Ni Monica Marura, mpiga picha mashuhuri katika kaunti ya Lamu. Monica ambaye hakusomea taaluma ya upigaji picha aliigeukia shughuli hiyo baada ya mumewe kukosa fursa kadhaa kwenye shughuli zinazofanyika kisiwani Lamu. Yote ni kwa kuwa shughuli nyingi haswa za wanawake huko Lamu, wenyeji hupendelea wanawake watoe huduma zote ikiwa ni pamoja na upigaji picha. Ni fursa ambayo Monica aliichangamkia kikamilifu na kukita mizizi huku akiaminika sio tu Lamu bali pia katika miji mingine. Hebu tusikilize simulizi yake.
Kwa majina anajulikana kama Monica Marura, ni mke na mama wa watoto wawili. Pia ni mmiliki wa kampuni ya Infernal Films ambayo iko based hapa Lamu Kisiwani. Safari yangu ya upigaji picha ilianza hapo awali kama miaka 10 iliyopita, ambapo mume wangu alikuja huku Lamu akiwa amekaribishwa na rafiki yake, na alikuja kufanya kazi ya kupiga picha. Alipoangalia mazingira ya huku ni kuwa wanawake huwa hawachanganyikani na wanaume, so ikakuwa ni changamoto kwake kufanya kazi upande wa wanawake. So ikabidi ameniita nije nimsaidie kuingia upande wa wanawake. Nilipata changamoto nyingi kwa sababu nilikuwa mgeni hapa Lamu, watu hawanijui. So challenge kubwa nilikuwa nayo ni kuwa nijue venye watu wanaishi hapa Lamu na ni vipi nitaingia katika hizi harusi zao na nijue hizi harusi zao huwa zinaenda vipi. So siku moja jirani yangu nikamwelezea kuwa natafuta nafasi ya kuingia katika harusi zao za Kiislamu. Akaniambia mimi nimepewa kadi lakini leo sioni kama nitaenda. Kwa hivyo chukua hii kadi uende nao pale harusini Lamu Fort, uitishe uingie. Ukipeana hii kadi utaingia ndani. Then ukiingia ndani beba kamera yako uende umwelezee yule mwenye harusi kuwa we ni mpigaji picha na unaomba kazi kuwa uwapige picha. Na nilifuata hiyo advice yake, na nilipoenda hiyo siku ya kwanza nilipewa kazi na waliniamini, na nilipotoa hiyo kazi nikapata na oda na zingine na zingine na zingine, na ndio mpaka sasa bado naendelea kufanya hiyo kazi. Kila kazi huwa ina challenges zake, lakini ukiweza ku overcome hizo challenges, hiyo kazi inakuwa rahisi kwako. Kuna event huwa inaitwa harusi ya Maulidi. Ikiwa ni harusi ya Maulidi, Waislamu huwa wanaomba, na wakiomba you have to cover your hair. So mimi ikiwa ni event kama hiyo, huwa lazima nivae nguo ndefu na nguo ambayo imejifunika vizuri, na pia nifunge mtandio ndo nikuwe sawa na wao, na pia niheshimu dini yao, kwa sababu naheshimu hii kazi na the same ni lazima niheshimu dini yao, kwa sababu hata mimi naamini tunaabudu Mungu mmoja. Kazi hii imekuwa nikiifanya sana Lamu, na pia nikajulikana na nikaenda kufanya kazi hii hata mbali, nikaenda mpaka Tanzania, nikaenda Mombasa, Malindi, Nairobi. Na nimetia bidii sana kwa kazi hii kiasi cha kuwa mpaka nimepata hata kazi za corporate, naitwa na organizations na wafanyia kazi. Katika kazi hii nimeweza kuwin awards tofauti tofauti kama Pwani Women Award, na pia nimeweza kujulikana yani mahali kwingi kupitia pia social media, kwa sababu kazi yangu pia huwa natumia sana social media na pia watu kunielezea, kwa sababu ukifanya kazi nzuri obvious watu wengine utakuwa referred kwa watu wengine na wengine na wengine, na hivyo ndo unajulikana zaidi. Yaani ningependa wasichana wajitume, kwa sababu unapata nimeenda mahali, kama tumeenda kwa event yoyote, napata mimi ndo mwanamke peke yangu, au wengine wenzangu ambao wanachukua video wanapiga picha ni wanaume watupu. So ninaona kuna gap, na sio Walamu tu, wasichana wote. Na natoa fursa ya kuwa Nitafunza wasichana katika kampuni yangu ya Infernal ambao wako Lamu. So yule ambaye ata enroll wa kwanza, mi nitampea knowledge kwa sababu kadri tunavyosonga umri nao unaendelea kusonga. So ni vizuri tukifunza generation ndo wao pia wabaki wakifanya shughuli hii.